Ni mkuu sana Mungu unaishi.
Karibuni, karibuni nyumbani mwa Bwana ili tuweze kumwabudu Mungu wetu katika roho na kweli. Na sasa na tuianze ibada hii takatifu, ibada ya siku ya Bwana, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tasoma Zaburi ya 145 mstari ule wa 17 hadi mstari ule wa 21. Tasoma kwa kupokezana. Zaburi ya 145 mstari wa 17 hadi mstari ule wa 21. Tutasoma kwa kupokezana. Bwana ni mwenye haki katika njia zake zote na mwenye fadhili juu ya kazi zake zote. Atawafanyia wamchao matakwa yao, naye atakisikia kilio chao na kuwaokoa. Tusome pamoja mstari wa 21. Kinywa changu kitazinena sifa za Bwana, wote wenye mwili. Amen. Tuombe. Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu umetuamsha asubuhi na siku mpya hii kwa nguvu na uwezo wako, lakini pia umeipa nguvu miguu yetu kutembea kufika mahali hapa ambapo Mungu wewe ndiyo na patano na agizo na agano kwamba wewe Muumba umekutana nasi uliotuumba mahali hapa. Tunaendelea kunyenyekea kwako Mungu uliye mtakatifu. Una hata tulipokusanyika unamwangalia mmoja baada ya mwingine. Tunakushukuru kwa sababu ya kuendelea kuachilia pumzi kwetu sisi. Tunakushukuru kwa sababu umeendelea kutupa nguvu.
Hata wengine tumekuja katika udhaifu, lakini tuna imani na uhakika kwamba wewe ni Mungu, ni Mungu uponyaye. Wengine tumekuja na huzuni, lakini Mungu wewe ni Mungu ufarijie. Lakini wengine hatuna hata kazi, wengine tuna mashida na mambo mengi, lakini Mungu wewe ni Mungu ambaye ni mkamilifu na mtimilifu. Utatutimilizia yale yote ambayo Mungu kwetu yamekuwa uhitaji. Ninamkabidhi kila mmoja kwa jina lake mikononi mwako, ewe Mfalme. Tunapoianza ibada hii Mungu, hata tutakapoimaliza basi tusitoke kama tulivyoingia, tukaone utukufu na uwezo wako katika maisha yetu Mfalme. Tuendelee kuliinua na kulitukuza jina lako Bwana, maana wewe Mungu ni Mungu wa kweli. Wewe zaidi yako hakuna Mungu, bali ni Mungu wewe tu peke yako. Ndiyo maana tumekusanyika tukikuamini kwamba Mungu, haya yote yatafanyika kwako. Asante kwa sababu tumekuja pia na watoto wetu katika mlima huu, e Bwana Mungu, wewe umesema unafundisha watoto wetu, ndio maana tumekuja nao e Mfalme, tukikabidhi hata walimu ambao watakaoenda kusimama kwa ajili ya kusudi lako, ukawakirimie neema na nguvu zako e Bwana, ili wanapoenda kusimama kwa ajili ya watoto wetu wakaseme lile lililo kusudi lako e Mfalme. Shetani asiwashinde katika jina la Yesu. Mungu ukawafunike uwezo wako Bwana katika jina la Yesu Kristo. E Mungu, tunategemea kwako, tunaamini kwako sasa na hata milele, tunaomba amen. Basi kanisa na tukae, watoto tupokee baraka za Mungu. Bwana Mungu awabariki na kuwalinda. Bwana Mungu awaangazie nuru zake na kuwafadhili. Bwana Mungu awainulie uso wake na kuwapa amani. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi sasa nendeni katika sehemu yenu ya ibada, mwende mkamwabudu Mungu na Mungu atawasikia. Amen. Basi nikaribishe kwaya kuu iimbe. Karibuni sana.
Kwaya pamoja wimbo Upendo wa Mungu Wetu namba 196. Hutung'azia moyoni uchungu, giza na mchana hutokea sasa. Furaha tupu na shangwe Tumsujudie, tumche na tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake akisema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na umpende na jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Tukisema hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Kwa hiyo wapendwa katika Bwana, tufungue mioyo yetu, tumuungamie Mungu dhambi zetu, hali tukiwa tumesimama, lakini ndani ya mioyo yetu tujinyenyekeze mbele za Mungu wetu. Tutatumia ungamo la kwanza katika vitabu vya tumwabudu Mungu wetu. Kiti chako cha rehema na kitazama magoti, pale mimi nisamehewe, mwite Yesu. Oh Yesu, naomba, naomba, unapozuru, unapozuru wengine, Bwana usinipite, mwite Yesu, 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 naomba, naomba, unapozuru, unapozuru wengine, ewe Bwana usinipite. Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema,
Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, ametuhurumia, akamtoa mwana wake wa pekee atufie msalabani. Kwa ajili yake ametusamehe dhambi zetu zote, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu amen.
Usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Na tuombe. E Mungu mwenye uweza wote, kwako wewe hutoka yote yaliyo mema. Utumiminie mioyoni mwetu pendo lako, tulipende jina lako na kuongezewa roho ya ibada. Uyazidishe yaliyo mema ndani yetu na kuyahifadhi kwa ulinzi wako wa ubaba, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Tusikie somo la kwanza ambalo litasomwa na mzee aliyeandaliwa. Karibu kwa somo la kwanza.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amina. Somo letu la kwanza tutalipata kutoka Injili, kutoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorintho wa kwanza, mlango wa 13 mstari wa kwanza hadi wa 13. Waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorintho wa kwanza mlango wa 13 mstari wa kwanza hadi wa 13. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliyo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo, si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo, hainifaidi kitu. Upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwapo unabii utabatilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabatilika. Kwa maana tunafahamu kwa sehemu, tunafanya unabii kwa sehemu, lakini ijapo ile iliyo kamili, iliyo kwa sehemu itabatilika. Nilipokuwa mtoto mchanga, nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima, nimeyabatilisha mambo ya kitoto. Maana wakati wa sasa tunaona kwa kioo kwa jinsi ya fumbo, wakati ule tutaona uso kwa uso. Wakati wa sasa nafahamu kwa sehemu, wakati ule nitajua sana kama mimi nami ninavyojuliwa sana. Mstari wa 13. Basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo, haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo. Hili ndilo neno la Mungu.
Neno la Mungu ni taa na mwanga wa njia zetu. Basi na ikatumulikie mahali popote pale tutakapokuwa. Tuimbe haleluya. Tukiri pamoja imani yetu, imani ya Kristo inayotuunganisha sisi na Wakristo wenzetu katika ulimwengu wote, imani ile ya mitume. Na mwamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na mwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuhukumu walio hai na wafu. Na mwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen. Tafadhali washarika tulioko ndani tukae, walioko nje tunawakaribisha sasa kwa ajili ya ibada. Tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu. Amen. Haleluya. Imba na Yesu, imba na Yesu, imba na Yesu. Amen. Haleluya. Wewe mbona huimbi? Mbona huimbi wewe? Imba na Yesu hai. Mbona hauimbi? Mbona hauimbi? Imba na Yesu hai. Asifiwe Bwana. Asifiwe Bwana. Asifiwe Bwana. Asifiwe Bwana. Bwana asifiwe. Ni shetani wa ajabu. Sasa nitaka nimwaibishe kwamba nikiimba hivyo hivyo bado sauti inaenda nje. Tunawasalimu katika jina la Yesu. Tunawakaribisha katika ibada hii, ibada ya siku ya sita ya Bwana baada ya utatu na siku ya saba baada ya Pentekoste. Karibuni sana katika ibada hii wote ambao tumestahilishwa na Mungu kuwepo siku ya leo. Tumestahilishwa na Mungu kuwepo Jumapili ya mwisho kabisa kabisa kwa mwezi huu wa Julai ambao haitakuja kujirudia tena kwa mwaka huu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana sisi wote ambao tumestahilishwa kustahili, pasipo si wenyewe kustahili, kustahilishwa kuwepo leo. Karibuni sana katika ibada hii. Haleluya. Haleluya. Basi wakati huu nikaribishe wamama waje waimbe. Baada ya hapo tutasikia matangazo ya siku ya leo. Karibuni kwaya ya wanawake mwimbe sasa.
Barikiwe sana. Basi wakati huu naomba nikaribishe Praise Team waje hapa tumsifu Mungu, tumwabudu Mungu tayari kwa kujiandaa kupokea ujumbe wa neno la Mungu kwa siku ya leo. Karibuni Praise Team.
Kama wewe Mungu usiyeshindwa, kama wewe Mungu usiyeshindwa, kama wewe Mungu usiyeshindwa, kama wewe
Ambao wengi walitarajia, wamepanga mipango mikubwa, lakini wengine hawakuweza kuifikia. Wengine wamelazwa mahospitalini, wengine wameshindwa kabisa na majukumu, wengine wamepata sababu hii na ile, wamekosa kushuhudia na kuwepo katika nyumba yako na katika siku hii. Lakini Mungu, sisi umetuchagua, umetukubali ili sisi tuingie katika nyumba yako hii takatifu na tuweze kujumuika kwa ajili ya kujifunza neno lako. Roho Mtakatifu, tunajiweka mikononi mwako Bwana. Fahamu zetu zikapite katika neno lako na akili zetu zikapite katika neno lako, ili maisha yetu yakawe maisha yanayokupendeza wewe na si vinginevyo. Ninamkabidhi kila mmoja kwa jina lake mikononi mwako. Sema pamoja naye, mwambie, mwelekeze katika jina la Yesu Kristo. E Mungu wa mbinguni, tunapoenda kusema na kusoma neno lako ambalo ni pumzi yako, liendelee kutuangazia sisi sote katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba, amen. Tasoma neno kutoka Injili ile ya Yohana. Injili ya Yohana mlango wa 13 mstari ule wa 34 na ule mstari wa 35. Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu mlango wa 13 mstari wa 34 na ule mstari wa 35. Basi tusome wote kwa pamoja mistari hii miwili kwa uzuri kabisa, na tusome sasa. Amri mpya nawapa, mpendane kama nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Amen. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Somo ambalo tumelisoma linatanguliwa na kichwa kinachosema pia mambo yote yatendeke katika upendo wa Kristo. Mambo yote yatendeke katika upendo wa Kristo. Yako mambo ambayo wakati mwingine hatuyashirikishi, hatuyaunganishi na upendo wa Kristo. Yanabaki kuwa kama mambo yalivyo, lakini hayana upendo. Sasa hapa unaweza ukasema labda ingefafanuliwa au ingechanganuliwa ya kusema labda kiburi au mahudhurio au maombi au safari na vitu vingine, lakini hayo yote na yale unayoyafahamu na yale ambayo tunayafanyaga yanaunganishwa katika mambo, kwamba mambo hayo yote yanahitajika yatendeke katika upendo wa Kristo. Mambo yetu yote yanatakiwa yatendeke katika upendo wa Kristo. Nimesoma kwenye kitabu cha Waefeso mlango wa pili, mlango wa 5 mstari wa 2, nasema yote uongozi au uongoze au uongozi maisha na mambo matendo yetu yote kama alivyofanya Kristo. Maana Kristo, ukisoma kwenye mstari huo kutoka kwenye Waefeso mlango wa 2, Kristo alijitoa maisha yake kwa ajili yetu na kwa ajili yako. Kristo alijidharau. Kristo alituheshimu, akatoa maisha yake ili sisi tuweze kupata upendo ule wa Mungu. Na tunaposema hivi ni kwamba sio kwamba ulimwengu hakukuwa na upendo, Ulimwenguni kulikuwa na upendo. Wanadamu sisi tunao upendo ambao unaotuendesha sisi wenyewe. Kwanza tunahitaji kupendwa. Kila mmoja anahitaji apate upendo, apendwe na apende. Kitu ambacho unapenda wewe upende, na kitu ambacho pia unapenda upendwe. Kwa hiyo katika mambo hayo, mtu anapojitahidi ili aweze kupata kiwango cha namna hiyo cha kupendwa, huwa anajitoa fahamu au maisha yake yote kwa ajili ya jambo hilo ili atimize pendo lile. Sasa utakuja kuona kwamba upendo wa mwanadamu akitafuta upendo au kupendwa kwa kujitoa kwake, anapojitoa mwanadamu akiweza kutafuta huo upendo, huwa anajitoa katika mambo mbalimbali. Jambo la kwanza, anajitoa kufanya umbea, ambayo sio ukabila, ila umbea, yani mtu anaenda kupeleka maneno asiyotumwa, anaenda kuzungumza maneno sio ya kwake, ya kumkandamiza mwingine, ili yeye aonekane wa maana, atimize jambo lake la kupendwa, na pale anapohitaji apendwe. Kwa hiyo anapeleka kitu hicho, umbea na uzushi. Anapeleka pia fitina, yani kufitini hayo mambo, kumfitini mwingine, aidha iwe kwenye kibarua au kwenye kazi au katika mambo mengine, ili yeye aweze kuinuliwa na kupata cheo na kuonekana kwamba ni mtu mwema sana, lakini wakati huo mwingine anaangushwa na kudharaulika. Hapo mtu ndipo anapojitoa nafsi yake, anatoa maisha yake na kuweza kuhitaji huo upendo. Na wakati mwingine pesa na vitu vingine kama hivyo ambavyo mwanadamu anavitoa ili kuinuka yeye na kuenda kumkandamiza mwingine. Sasa huo ndio upendo wakati mwingine tunao, na tunawafanyia majirani, tunawafanyia ndugu, tunawafanyia wafanyakazi wenzetu na watu wengine wa namna hiyo. Lakini pia upendo mwingine ni ule ambao upo kwenye Agano la Kale, ule wa jino kwa jino. Anayekupiga unahitajika na wewe umpige, na vitu vingine kama hivyo. Huo pia umeenea na umekuwa mwepesi kabisa kuushika na kuweka katika mioyo yetu ili kuambatana na kushikamana na hayo. Lakini leo tunaelezwa katika mambo hayo yote yatendeke katika upendo wa Kristo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Maana yake kuna utofauti hapo. Mungu kwa kupitia Yesu Kristo anajua na anatuona upendo wetu tunaoufanya, lakini hauna ule uhai, hauna faida, haupo ndani ya Kristo, bali upo nje, ambao uko katika nafsi zetu tu. Tunajua tunapenda, lakini ni kwa sababu kwamba nahitaji nipate hiki na kitu hiki. Kikishaisha au ukishakipata kile, unaweza ukapunguza hata kwenda hapo sehemu na kufanya hili na lile. Lakini tunakumbushwa hilo kwamba mambo yote hayo ambayo yanakaa kwenye nafsi, wakati mwingine yanaenda hata kikabila, wakati mwingine yanaenda hata kirangi, hata kiukoo, lakini haupo ndani ya Kristo. Ndio maana anasema kwamba mambo yote yatendeke katika upendo wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hili ambalo nimetangulia kulisema, hata wewe unapofikiri utaona, ukipita ukitathmini, utaona upendo ulio nao ni upendo wa Kristo. Maana Kristo ametoa nafsi yake, Kristo ametoa mali, ametoa kila alicho nacho kwa ajili ya mimi na wewe.
Tuendelee kuishi vizuri, tuendelee kupumua, tuendelee kuheshimika, tuendelee kupata ajira, tuendelee kupanda vyeo kwa ajili ya Kristo na mambo mengine mazuri kama hayo. Lakini sisi au wewe mwenzangu, kwamba unaonaje katika kujitathmini kuona upendo wa namna hii ambao upo katika ulimwengu wanadamu sisi tunao, unaonaje? Ni usawa na upendo wa Kristo? Lakini leo tunakumbushwa hilo kwamba mambo yetu yote yatendeke katika upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakumbuka pia Mungu alivyolitenda jambo hili kukisoma kwenye kitabu cha Kutoka mlango ule wa 3 mstari ule wa 7 hadi mstari wa 10. Kutoka mlango wa 3 mstari wa 7 hadi wa 10, asema hapa tunakumbushwa ile dhamira ya upendo uliokuwemo ndani ya Mungu, kwamba ukisoma pale unaona Mungu anaagiza kwa ajili ya kuona watu wake, anamtuma mtumishi aende akapambane na haya ambao watu wake Israeli wanayapata. Anasema nimeona machungu, nimesikia, nimeona mnavyo kwa ajili ya magonjwa na mateso. Anasema pale kwamba sasa Mungu ameshuka, Mungu amekuwa karibu na wanadamu na Israeli wake ili aweze kuwasaidia. Mungu hayuko mbali, ni Mungu aliye karibu, anamsikiliza Israeli wake. Hili ni jambo la upendo. Wakati mwingine ukiangalia utaona ujirani alionao Mungu ni wa kukusaidia, wa kutusaidia sisi, wa kutuinua. Hili amelifanya na ndivyo ilivyo mpaka leo hii, kwamba Mungu yupo jirani nasi. Mungu yeye anahitaji aone upendo wako na upendo wangu. Kutimilika kwa haya yote, maana yake sisi tunahitajika kumpenda Mungu vilivyo. Ndio maana hata ukisoma kwenye somo lile la kwanza utaona kuna vigezo vingi pale vinavyogusa juu ya upendo. Anasema kwenye kitabu hiki cha waraka wa Wakorinto mlango wa 13 mstari ule wa kwanza hadi mstari ule wa 13. Wakorinto wa kwanza mlango wa 13 mstari wa kwanza anasema, nijapo sema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapo kuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo upendo pia unasababisha ya sisi kuonekana imani yetu kwa Mungu. Anasema viko vitu vingi hapa, ni vitu vya kiimani: kunena, kusema kwa lugha, kuhamisha milima na kufanya vitu vizuri vya namna hiyo. Lakini ndani yetu kama upendo umepungua, upendo ulio wa Kristo, maana yake tunahitajika kuhama katika upendo tulio nao, tuliozaliwa nao, ule wa kuwapenda ndugu na kupenda wa vitu vingine, ule ambao wa kudharau mwingine ukajiinua wewe peke yako kwamba ni wa thamani. Tunahitajika huo uishe, ufe, bali tupokee upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu ndio unaoleta heshima na kuonekana sisi tumeokoka kweli, sisi tuna imani kweli, kwa sababu tunao upendo wa Mungu.
Kila tunayemuona tunamuona kama sisi wenyewe tulivyo. Ndani mwetu hakutokuwa na dharau. Tunaendelea hapa, anasema tena nikitoa mali zangu na zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidii kitu. Upendo huvumilia, hufadhili. Upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahia pamoja na kweli. Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kitu ambacho wakati mwingine tunaweza tukaona kwamba sisi tuna imani kubwa, tunaomba vizuri, tunafanya yaliyo mema, lakini upungufu wa imani, usababisho wa kwenda jehanamu ni hili la upendo. Maana anasema hata uhubiri, Yesu anaokoa, Yesu anaponya, lakini Mungu anaangalia hako karoho kako. Unao upendo? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unapoonekana kwamba kumbe upendo wako ni wa kidunia, upendo wako ni wa ubaguzi, wa kuona yule kule ni wa maana kuliko huyu huku, hicho ni kitu ambacho kitatuangusha watu wa Mungu. Kwa hiyo kila mmoja anahitajika kujitathmini, kuona kupata upendo wa kweli, ambao upendo unaotoka kwa Mungu, ambao unasema huvumilia yote, huamini yote. Upendo tulio nao wakati mwingine unakuwa hauna uvumilivu, badala yake una hasira, unalaumu, kashfa kwamba huyu hakuwa hivi, huyu hana hiki, huyu hana hiki, hivi na hivyo. Kwa hiyo ni ule ambao wa kumshusha mwingine, ambao wasema kwamba upendo hauna udhalimu. Upendo haujitafutii mambo yake wenyewe. Lakini sisi wakati mwingine tunafanya upendo pale tunapojitafutia mambo yetu wenyewe. Tunahitajika sana kuufukia huu upendo tuliokuwa nao, badala yake tupate, tuchukue, tubebe upendo wa Kristo, ambayo mambo yetu yote yanahitajika yatendeke katika huo upendo wa Kristo. Tunaona pia upendo wa mtumishi huyu akida. Soma kwenye Mathayo mlango wa 5 mstari wa 8, mstari wa mlango wa 8 mstari wa 5 hadi ule wa 13. Injili ya Mathayo. Unaona huyu mtumishi akida alichokifanya ni kwamba ukisoma Mathayo mlango huu wa 8 na mstari wa 5 anasema hapa, hata alipoingia Kapernaumu, akida mmoja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja kumponya. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, Na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akida yeye kama kiongozi, yeye kama bosi, lakini aliona matatizo, aliona shida anayoipata mfanyakazi wake, yule mkata majani, yule mchunga mifugo, yule anayefagia. Aliona shida, anaumwa, ameona kwamba aende kwa Yesu ili afanye, aseme neno, mtumishi aweze kupona. Kwa hiyo hapa tukiangalia na somo hili la Korinto wa kwanza, chini pale imeonyesha mambo matatu: imani, tumaini na upendo. Kwa hiyo tunaona akida amefanya hayo mambo matatu. Kwanza, yeye mwenyewe amekuwa na imani ya kumwamini huyo Yesu Kristo ambaye alikuwa anamsikia. Akachukua hatua kwenda kwa Yesu na kumweleza haja yake kwamba mtumishi wangu hali yake sio nzuri, anaumwa. Sio hivyo hata kwa sisi tuliokuwepo. Wakati mwingine wafanyakazi wetu kama hao wanapopatwa na matatizo, sio tu ya kuumwa, lakini hata matatizo mengine, sio sisi pia, hata wafanyakazi wenzetu walio chini yetu wanapopata nafasi, wanapopata na matatizo hayo, lakini sisi nafasi wakati mwingine za kuwahudumia namna hiyo zinapotea wale wafanyakazi wenzetu. Sio hilo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini akida, pesa aliyokuwa nayo, ukubwa aliyokuwa nao wa kijeshi, lakini akamhudumia aliyo chini, mfanyakazi wake kibarua, akamhurumia, akaonyesha upendo wake, upendo wa kweli wa kujitoa, upendo wa kweli akaufanya akida. Akafunga safari ya kumfuata Yesu ili amueleze hilo. Ndivyo tunavyohitajika kuishi, ndugu zangu. Lakini hili pia alilisema Yesu. Kisoma katika somo tulilo nalo mistari ile ya kwanza, utaona pale kwamba Yesu aliwatawadha miguu wanafunzi wake. Mmoja alikataa, asema hapana, wewe Yesu ni mkubwa sana, huwezi ukainama ukatuhudumia sisi. Akasema kama hutaki, huna ushirika na mimi. Maana yake kwamba amegawa utumishi, sio tu ukae sehemu moja, ni kote kote. Upendo tu, usikae sehemu moja kuhitajika kupendwa wewe uliye mkubwa. Hapana, na wewe unahitajika kuwapenda walio wadogo. Akida alipenda walio wadogo, akatoa mali zake kwa ajili ya hao. Upendo haujitafutii wenyewe, upendo haujivuni, upendo hautafuti sababu, anakubali yote. Akida amejitoa kwa ajili ya mtumishi wake, akapata kupona, maisha mazuri ya kimungu yakaendelea. Lakini sio hapo tu, pia tukisoma kwenye Injili ya Luka, Luka mlango wa 7 mstari wa kwanza na kuendelea, liko jambo pia zuri pale. Luka mlango wa 7. Luka mlango wa 7 anasema hivi: alipokwisha kuyamaliza maneno yake yote masikioni mwao watu, aliingia Kapernaumu. Mstari wa pili, na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi, karibu na kufa, naye Ni mtu aliyempenda sana. Aliposikia habari za Yesu, alituma wazee wa Wayahudi kwake kumwomba aje amponye mtumwa wake. Sasa sikiliza hayo maneno. Nao walipofika kwa Yesu walimsihi sana wakisema, amestahili huyu umtendee neno hili, maana analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi. Basi Yesu akaenda pamoja nao hata alipokuwa si mbali na nyumbani na nyumba yake yule akida, alituma rafiki kwake akamwambia, Bwana, usijisumbue, maana mimi sistahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kitu ambacho tunahitajika kujifunza ni wale watumishi wazee, watumishi wenzake wameenda kushuhudia kule kwamba hiki ambacho kimetufanya sisi kuja hapa, Yesu, hii jambo sio mchezo. Huyu mtu ana roho nzuri sana. Huyu mtu anampenda mtumishi, lakini analipenda na taifa letu, lakini amejenga pia sinagogi kwetu. Sio mtu wa kawaida. Tunakusihi sana, chonde chonde, twende ukamponye mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake kwamba akida upendo wake wanajua hata wasaidizi wake. Ana upendo wa kweli, sio wa kinafiki, ni wa kweli kabisa. Kila mmoja anasema hapana, huyu anafaa aendelee, huyu anafaa adumu katika jambo hili, katika uongozi, huyu anafaa awe mkubwa wetu. Kila mmoja anazungumza, sio kajisemea mwenyewe kwamba kwa kweli mimi ninakupenda na hivi, au anaposema mimi sistahili, maana yake kwamba hata kwa wale walio wadogo ana Kiswahili kama hiki kizuri, sio mbabe. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ndio upendo, ni upendo wa kimungu ambao upo ndani ya Yesu Kristo. Na huu ndio ambao Mungu anahitaji sisi ambao ameturuhusu kutoka majumbani kwetu. Tumeacha vitu vingi vya thamani, tunahitaji kubeba upendo namna hii. Bwana asifiwe. Nahitajika kubeba upendo wa namna hii, kila mmoja unahitajika kubeba upendo huu. Usibebe upendo wa ubaguzi, haufaidii chochote. Akida alitangazwa na walio pamoja naye kwamba anastahili atendewe mambo mema, kwa sababu yeye anawatendea mema kule kwenye taifa lao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana katika upendo huu ambao kila mmoja anao, hata kama tunafundishwa upendo mwingine wa Yesu, wakati mwingine upendo wa Yesu ni ngumu sana kuingia. Hata hivi tunavyosema, pengine wako wengine wanaweza wakanisagia meno, huyu bwana naye asielewe kabisa hicho kitu. Kwa nini? Kwa sababu ana upendo ule ambao wa kuzaliwa, upendo ule wa kimwili ambao unakuwa una sababu. Hata tunaposema jambo kama hili, mtu anaweza akaweka kifuniko ili jambo hili lisiingie ndani ya moyo. Lakini jambo hili au upendo wa namna hii ndio upendo unaomgusa Mungu. Ndio Mungu amefanya jambo hili kwa kutoa alivyokuwa navyo, kutoa maisha yake kwa ajili ya rafiki zake. Ndio Yesu anasema, yeye anasema hakuna mwenye upendo kama wa kwake Yesu Kristo, wa kutoa uhai kwa ajili ya marafiki zake. Ametoa uhai wake kwa ajili ya wewe. Nafasi ulio nayo ni kwa ajili ya Yesu kufa kwake. Uhai unaoendelea nao mpaka leo ni kwa ajili ya Yesu, amekufa kwa ajili yako. Ndio maana ameachilia kila kitu, Ameachilia baraka kwako, yeye anapata mateso, anapata kudharaulika, lakini wewe unaendelea kuinuliwa na kuona maisha mazuri. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini na wewe kile ambacho Mungu amekukirimia huhitaji kutoa? Moyo wako unakataa, moyo wako unazuia. Hata hili unaloshauriwa ili uweze kupata maisha mazuri ukamuone Mungu, unaweza pengine ukapata shida, ukaona kwamba haya anayoyasema sio ya kweli. Lakini kweli ya Mungu ni kwamba wewe unahitajika kufanya upendo ulio ndani ya Kristo katika maisha yako yote. Katika Injili tuliyoisoma ya Yohana anazungumza kwamba ni amri mpya ambayo tumetangulia kusema kwamba zilikuwepo amri nyingine katika Agano la Kale. Ukisoma kitabu kile cha Mathayo mlango wa 5 utaona upendo uliokuwepo, lakini Yesu analeta jambo jipya katika maisha ya mwanadamu kwamba mpendane. Mkipendana ninyi, watu watatambua kwamba ninyi ni wanafunzi wa Mungu. Mpendane. Ukimpenda mwenzako, msharika mwenzako, ukimpenda, ukivusha upendo wako na kuwapenda wengine wasio washarika, watu watatambua wewe kweli ni mwanafunzi wa Yesu, wewe ni Mkristo. Lakini ukipenda wale waliomo ndani mwako, ukipenda Wakristo wenzako tu, maana yake haikusaidii chochote. Hata mataifa wale wasiokuwa na dini wanafanya hayo hayo, kama nilivyotangulia kusema, uko upendo wa namna hiyo ambao wasiokuwa na dini wanafanya. Kwa hiyo sisi kama Wakristo tunahitajika kufanya upendo mkubwa ambao ni upendo mpya wa Yesu Kristo. Kama unanielewa? Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo Mungu amekuruhusu siku hii ya leo, amekupa nafasi hiyo, amekuleta nyumbani mwake upokee upendo wa maana, upendo wa Mungu ambao huu hata ukihubiri hubiri, Mungu anasema kweli ninaye mtu wangu ambaye ndani mwake ana upendo, hata jirani yake anamfanyia upendo. Bwana asifiwe sana. Lakini ingekuwa kwamba tunahoji kila mmoja anaishi vipi na wenzake na majirani, kwenye familia, unaishi vipi na watoto vijana tuseme mnaishi vipi na wazazi wenu, lakini utaenda ukaona mambo yamepungua, hayako vizuri. Lakini Mungu bado anatupenda akijua kwamba ipo siku moja utashika upendo wa kweli, upendo wa Mungu. Na hii siku unahitajika kushika, ambayo ni siku nyingine, siku hii si nyingine, ambayo ni siku hii ya leo, ambao mtoto wa Mungu unahitajika kushika upendo huu wa Mungu, kwamba mpendane kama vile nilivyowapenda mimi. Sasa ni kitu kikubwa ni cha kuangalia ni kwamba kila mmoja anahitajika kuufikiria upendo wa Yesu aliyoufanya. Alifanya upendo wa namna gani? Huo ndio unahitajika kuendelea nao, kwa sababu sisi maisha yetu ni kama tunavyoimbaga, nataka nifanane na Yesu, mwenendo wangu, kuimba kwangu, kuhubiri kwangu, nataka nifanane na Yesu. Sasa kufanana na Yesu maana yake ni kwa namna hiyo, upendo aliyouleta Yesu kwako wewe, ambayo unakusaidia unaishi vizuri mpaka leo, huo ndio unahitajika kumfanyia jirani yako. Huo ndio unahitajika kumfanyia mke wako, unahitajika kumfanyia mume wako, unahitajika kufanyia familia yako kwa ujumla. Upendo ule ambao hauhesabu, hauhitaji chochote, hauhitaji heshima. Yaani kwa sababu mimi nakupenda, basi mimi ninayopendwa ndio niwe mnyonge sana. Wewe unayenipenda labda uanze kujitutumua. Haupo hivyo Na mimi nakupenda zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na inapokuwa hivyo, maisha yetu yanakuwa ni mazuri yenye ushirikiano, na jambo lolote linaposemwa kwetu, hata mwingine uwezo wake mdogo, lakini tulio na uwezo mkubwa tunabeba uwezo ule, kwa sababu wote tunapendwa na Mungu, na sisi tupende huo, tumpende jirani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndugu zangu wapendwa, ni amri mpya. Amri tunaifahamu. Amri sio ombi, sio kubembeleza. Ni jambo ambalo lilisumbua, lakini sasa linakuja katika namna nyingine. Natazamia labda katika wingi tuliokuwepo hapa, Mungu angependa kwamba sisi sote tuwe na upendo huo. Inawezekana wingi wetu upendo wa kimungu umekosekana. Ndio maana inakuja wakati mwingine kama amri. Sasa kinachohitajika, na wapeni amri mpya, mpendane. Mkipendana watu watajua kwamba ninyi ni washarika, ninyi ni wanafunzi, ninyi mnamwamini Yesu. Yaani kupendana kwenu kunakuwa na tangazo hilo, watu watasoma kwenu, ambao ninyi pengine mtakuwa hamuoni, ninyi mtakuwa mko mbali na hayo, lakini watu wanasema hawa kweli ni washarika wa Bunju B. Kwa nini? Wapo katika upendo, mambo yao yanakuwa katika upendo. Na kwenye upendo kuna kusikilizana na kuna kuheshimiana. Mdogo anamheshimu mkubwa na mkubwa anamheshimu mdogo, ni katika upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana hata Yesu akajishusha kuja kuwatawaza wanafunzi. Mmoja akawa na ile ya kibinadamu na kuona wewe husema oh, kama hutaki basi huna ushirika na mimi. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, tuhudumiane kwa namna hiyo, tupendane, tuonekane kwamba ni washarika kweli, tuonekane kwamba ni waumini wa Kristo kweli, sio tu kwa kuhubiri, sio tu kwa kufanya hili na lile. Mpende mwenzako, penda watu. Mungu aone kwamba unao upendo huo. Hicho kinakufanya wewe uhesabike umeokoka kweli. Lakini tangazo la kuokoka linaweza likawepo, lakini moyo wako hauna upendo. Ni kama debe tu linalopigwa na watoto pete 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 pete, kwa sababu ya jambo. Sasa tutengeneze haya mambo, tutengeneze haya mambo kwa ajili ya kupokea upendo wa Mungu, ili tulipendezeshe kanisa, kusiwe tena na nguvu nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu abariki neno lake, atubariki sisi sote ambaye ametupa kusikia neno hili. Tuombe. Tunakushukuru e Mungu, po wewe umesema na sisi tumesikia. Tuongoze kwa Roho wako Mtakatifu. Kila mmoja ambaye Mungu umempa kumsikizisha neno lako liendelee kumfaa katika maisha, ili maisha yake ukayatambue hata wewe Mungu, yakawe maisha ya upendo, ya kuwapenda ndugu, katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Andikwa mpende jirani yako, imeandikwa mpende jirani yako, mpende, mpende
Yako, jirani yako, jirani yako.
Tuombee matoleo. E Mungu mwenye neema na rehema, umetupa fadhili nyingi. Kwa hiyo tunakusihi uyapokee matoleo ya watu wako katika upendo wako, uyatume yalete matunda ya kiroho, ili ufalme wako uenezwe hapa na popote duniani. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nimrudishie Bwana nini? Nitakipokea kikombe cha wokovu. Ee Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako. Nitakutolea dhabihu ya kushukuru. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, umeagiza maombezi yafanyike kwa ajili ya wote. Twakuomba uliongoze kanisa lako takatifu ili lidumu na kukua katika umoja na ushuhuda wake ulimwenguni mote, imani yetu izidi. Tunaiombea serikali yetu ya Tanzania, uipe neema, ituongoze katika mema yote, nchi iwe na amani, nasi tuishi katika amani na kuwa na mafanikio na kubarikiwa katika kazi zetu, tusipatwe na mabaya. Tunawaombea wote wenye shida mbalimbali, ugonjwa na taabu. Utujalie tufurahie utukufu wa ufalme wako mbinguni pamoja na wote waliofariki katika Bwana. Utujalie haya Baba, kwa ajili yake Yesu Kristo, mpatanishi na mwombezi wetu. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen.
Bwana akae nanyi. Tumuhimidi Bwana. Basi pokeeni baraka za Mungu ni nyote mnayemwamini katika maisha yenu yote. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Matendo.
E Mungu, usikie kuomba kwetu.